Yaani hapo bodi ya ligi moyo kwatu, moyo wao kwatu, wanaenjoy. Yaani mnataka hadi wachezaji wa Yanga wafie uwanjani. Guys, mkiangalia tayari wachezaji wanafatihi, wachezaji wamechoka. Wachezaji wamechoka. Bodi ya ligi kuweni na utu, Yanga ni timu ya Tanzania. Astaghfirullahi alazim. Mechi back to back, angalia Dube anaanguka, Mwenda anaanguka. Ukimwangalia Max unamwona kabisa hayuko fiti. Yaani mtihani haya, unakuja Depu kaumia kachoka, haya Baka kaumia kachoka. Guys, bodi ya ligi hadi wachezaji wafia uwanjani wa Yanga. Au Yanga muame ligi. Kwa Mungu hii hali inachosha sana. Yaani ukiangalia Yanga anavyocheza leo, maskini ya Mungu kachoka. Hebu angalia TRA wanavyompiga viatu. Yaani sidhani kama Yanga anatoka leo tena uwanjani bila kuwa na majeraha mawili matatu. Wanapigwa viatu vibaya mno. Refa Mwinchui, refa wa dabi. Jamani, huu mchezo hutaki hasira. Refa Mwinchui. Yanga leo mkipata alama tatu inabidi msali na mumshukuru Mungu. Lakini timu imechoka guys. Timu inahitaji mapumziko. Timu imechoka. Refa kakubali goli la Elie Mpanzu dhidi ya Singida ni goli. Kakataa goli la Mwanengo on target kabisa, onside. Mwanengo kapewa offside, goli la wazi kabisa. Niliwaambia nye Yanga atoboi kwa sababu kuna mikakati ya kumpunguza spidi. Goli la Mpanzu limekubaliwa dhidi ya Singida, wakasema sio offside, lakini leo goli la Mwanengo wanasema ni offside. Mandala, Simba bingwa. Mandala, Simba.
Hata mimi hicho kimeniuma sana, Yanga kunyimwa goli.
Kwa nini?
Mimi mchome ngoja.
Waende kasi wakashtaki.
Mchome ngoja.
Tumeona nani Morocco amepewa point 3.
Simba bingwa.
Yanga wakashtaki wakapewa point 3.
Na waende. Yanga mkashtaki, mnaona mkashtaki.
Mkashtaki.
Ila mimi mchome, mimi binafsi. Nilikuwapo na hasira na Mwinchui, ila leo karekebisha makosa yake. Mwinchui, nimekusamehe baba.
Umemsamehe. Mwanangu, kwa sababu kakataa goli.
Imeniuma sana.
Mwinchui, nimekusamehe.
Kakataa goli. Kwa nini akatae goli halali?
Nimekusamehe. Nimemsamehe Mwinchui.
TRA wanakuambia toa risiti, dai risiti.
Dai risiti. Hakuna goli yoyote. Hakuna goli yoyote Yanga. Hakuna goli yoyote.
Jamani, nachowaambia ndio hicho mlichokiona. Yanga msimu huu hatakiwi kuwa bingwa.
Hatakiwi kuwa bingwa wapi?
Hatakiwi kuwa bingwa Yanga.
Hatakiwi kuwa bingwa. Yanga imechoka.
Yanga atazuiliwa kivyo vyote.
Yanga mbovu.
Yanga imechoka.
Sawa.
Yanga mbovu.
Yanga mbovu, kocha
Kocha
Sawa.
Mchome.
mbovu.
Sikiliza, sikiliza.
Mashabiki zake wabovu.
Mchome kaandikiwa sindano 4 za kuchoma.
Mimi.
Anacheza kwa na sindano na
Mashabiki imeshakuwa wabovu, kocha naye mbovu. Kwa hiyo
mbovu hamna lolote.
Naona hichi ndio kitu nilichowaambia.
goodbye. Goodbye.
Zinaandaliwa watu wa kukataa magoli alafu zinatengenezwa propaganda aonekane refa afa nani. Nachowaambia ndio hicho. Zinakataliwa goli halali alafu zinatengenezwa propaganda kwamba kocha wa Yanga hafai. Mimi nasubiria nione, ila hii sio Yanga msimu huu hawezi kuwa bingwa guys. Yaani kama atakuwa bingwa afanye paredi mwezi mzima, lakini mkakati wa kumzuia Yanga oya unafanywa kwa nguvu sana, unafanywa kwa kasi kubwa, kwa sababu ukiangalia kinachoendelea sasa hivi, alo, goli la Mwanengo linakataliwa, la Elie Mpanzu lilikubaliwa. Kiko wapi? Kiko wapi? Yaani hapo bodi ya ligi moyo kwatu, moyo wao kwatu, wanaenjoy. Yaani mnataka hadi wachezaji wa Yanga wafie uwanjani. Guys, mkiangalia tayari wachezaji wanafatihi, wachezaji wamechoka. Wachezaji wamechoka. Bodi ya ligi kuweni na utu, Yanga ni timu ya Tanzania. Astaghfirullahi alazim. Mechi back to back, angalia Dube anaanguka, Mwenda anaanguka. Ukimwangalia Max unamwona kabisa hayuko fiti. Yaani mtihani haya, unakuja Depu kaumia kachoka, haya Baka kaumia kachoka. Guys, bodi ya ligi hadi wachezaji wafia uwanjani wa Yanga. Au Yanga muame ligi. Kwa Mungu hii hali inachosha sana. Yaani ukiangalia Yanga anavyocheza leo, maskini ya Mungu kachoka. Hebu angalia TRA wanavyompiga viatu. Yaani sidhani kama Yanga anatoka leo tena uwanjani bila kuwa na majeraha mawili matatu. Wanapigwa viatu vibaya mno.
Refa Mwinchui, refa wa dabi. Jamani, huu mchezo hutaki hasira. Refa Mwinchui. Yanga leo mkipata alama 3 inabidi msali na mumshukuru Mungu. Lakini timu imechoka guys. Timu inahitaji mapumziko. Timu imechoka. Refa kakubali goli la Elie Mpanzu dhidi ya Singida ni goli. Kakataa goli la Mwanengo on target kabisa, onside. Mwanengo kapewa offside, goli la wazi kabisa. Niliwaambia nye Yanga atoboi kwa sababu kuna mikakati ya kumpunguza spidi. Goli la Mpanzu limekubaliwa dhidi ya Singida, wakasema sio offside, lakini leo goli la Mwanengo wanasema ni offside. Mandala, Simba bingwa. Mandala, Simba.
Hata mimi hicho kimeniuma sana, Yanga kunyimwa goli.
Kwa nini?
Mimi mchome ngoja.
Waende kasi wakashtaki.
Mchome ngoja.
Si umeona nani Morocco amepewa point 3.
Simba bingwa.
Na waende.
Yanga wakashtaki wakapewa point 3.
Yanga mkashtaki, mnaona mkashtaki.
Mkashtaki.
Ila mimi mchome, mi binafsi nilikuwapo na hasira na Mwinchui, ila leo karekebisha makosa yake. Mwinchui, nimekusamehe baba.
Umemsamehe mwanangu kwa sababu kakataa goli.
Imeniuma sana.
Mwinchui, nimekusamehe.
Kakataa goli. Kwa nini akatae goli halali?
Nimekusamehe. Nimemsamehe Mwinchui.
TRA wanakuambia toa risiti, dai risiti.
Dai risiti. Hakuna goli yoyote. Hakuna goli yoyote Yanga. Hakuna goli yoyote.
Jamani, nachowaambia ndio hicho mlichokiona. Yanga msimu huu hatakiwi kuwa bingwa.
Hatakiwi kuwa bingwa wapi?
Hatakiwi kuwa bingwa Yanga.
Hatakiwi kuwa bingwa. Yanga imechoka.
Yanga atazuiliwa kivyo vyote.
Yanga mbovu.
Yanga imechoka.
Sawa.
Yanga mbovu, kocha
Yanga mbovu, kocha Mchome.
Sawa.
mbovu, mashabiki zake wabovu.
Sikiliza, sikiliza. Mchome kaandikiwa sindano 4 za kuchoma.
Mimi
Anacheza kwa na sindano na
Mashabiki imeshakuwa wabovu, kocha naye mbovu. Kwa hiyo
mbovu hamna lolote.
naona hichi ndio kitu nilichowaambia.
goodbye. Goodbye.
Zinaandaliwa watu wa kukataa magoli alafu zinatengenezwa propaganda aonekane refa afa nani. Nachowaambia ndio hicho. Zinakataliwa goli halali alafu zinatengenezwa propaganda kwamba kocha wa Yanga hafai. Mimi nasubiria nione, ila hii sio Yanga msimu huu hawezi kuwa bingwa guys. Yaani kama atakuwa bingwa afanye paredi mwezi mzima, lakini mkakati wa kumzuia Yanga oya unafanywa kwa nguvu sana, unafanywa kwa kasi kubwa, kwa sababu ukiangalia kinachoendelea sasa hivi, alo, goli la Mwanengo linakataliwa, la Elie Mpanzu lilikubaliwa. Kiko wapi? Kiko wapi?